Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali somo zetu, ayakubali matendo yetu na ibada zetu zote, tunamwomba Allah azikubali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuja kumwombea yule mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuisoma hapa duniani. Fayaqula ya rabbi, Qur'ani itasema kumwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu, hakika huyu mja wako nilikuwa nikimnyima usingizi usiku, nikimnyima usingizi mchana, hafanyi kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushafi'u Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako kwa kusoma sana Qur'an. Kwa Qur'ani ni kitu adimu sana. Qur'ani ni kitu muhimu sana katika maisha ya Kiislamu, na kila mmoja anatakiwa ajipambe na khuluqa za Qur'an. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, anasema Bibi Aisha anasema kana khuluqa nabiyya sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, tabia ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa tabia yake ni kusoma Qur'an. Kwa Qur'ani ndio tabia ya Mtume Muhammad, na wewe hapo ulipo tabia yako iwe ni tabia ya kuisoma Qur'ani na iwe ni tabia ya kuipenda Qur'ani. Hata Mtume Muhammad akasema tena katika hadithi ya tatu kwamba khairukum man taallama alquran wa allama, kwamba mbora wenu ni yule mtu ambaye mwenye kusoma Qur'ani, mwenye kuijua Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Ukijua Qur'ani, ukisoma Qur'ani vizuri, ukaijua na ukamfundisha mwenzako, basi utakuwa umeingia katika watu bora. Mtume aliposema khairukum man taallama alqur'ani wa allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha na mwenzake. Hizi zote ni hadithi zinaonyesha wazi kwamba Qur'ani ni kitu kitukufu sana na Qur'ani ni kitu adimu sana na Qur'ani ndio kitu muhimu sana katika maisha yetu ya Kiislamu. Na ndio maana Mtume Muhammad amezungumza sana kwenye hadithi kuhusiana masala mazima ya kusoma Qur'an. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wa Qur'ani, tuipende sana Qur'ani, yawe ni maisha yetu haya ya kusoma Qur'an. Ndio maana Mtume akasema tena hadithi ya mwisho, hadithi ya nne, anasema iqra'u ala mautakum suratu Yasin, wasomeeni maiti wenu suratu Yasin. Yasin ni Qur'ani au sio Qur'ani? Bila shaka Yasin ni Qur'an. Kwa Mtume anasema iqra'u ala mautakum suratu Yasin, wasomeeni maiti wenu, wasomeni suratu Yasin. Kwa Yasin ni Qur'ani. Kwa maiti ukimsomea Qur'ani ni dua tosha. Hata wewe ukijisomea Qur'ani ni dua tosha sana. Kwa hiyo tujitahidini sana kusoma sana Qur'ani, lakini pia kuifanyia kazi ya Qur'ani. Tumwombe Allah atufanye pesi. Huo ndio ujumbe wangu wa leo, na insha Allah tutazidi kupeana ujumbe kila siku kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.